Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa katika uwanja wa Mkwakwani uliopo katika mkoa wa Tanga. Ifahamike katika mchezo huo klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo klabu ya soka ya Simba waliweza kujipatia bao la kwanza katika dakika 39 kupitia kwa mtukutu Bernard Morrison akifanya kazi kubwa ya kupress mpira kutoka kwa mabeki wa klabu ya soka ya Coastal Union Tanga, kisha akababatizwa mpira kwenye miguu na Bernard Morrison akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongeza. Lakini kwa upande mwingine, katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga ikiwa katika uwanja wake nyumbani, dakika 76 kupitia kwa Patrick Alban aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Coastal Union bao la kusawazisha na ndilo bao la kufutia machozi kwa upande wa Coastal Union ya Tanga. Lakini mambo yakawa si mambo katika dakika ya 93 zikiwa zimeongezwa dakika 4, ambapo mchezaji Meddie Kagere aliweza kuscore goli safi akipokea assist safi kutoka kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Katika mchezo huo kuna matukio mengi mengi yameweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Tukienda kuanzia tukio la kwanza ambalo liliweza kujitokeza tu mapema katika dakika ya 84 ni kutoka kwa beki wa klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Hapa tukienda kumwongelea team captain Kitenge aliweza kuushika mpira akiamini kwamba hakuna VAR na refari atomwona, lakini refari aliweza kumuona Kitenge akiunawa mkono na refari Emmanuel Mwandembwa akaweza kumwadhibu kadi nyekundu. Tukio hilo ni tukio ambalo watu wengi wameweza kulipongeza kwa mwamuzi Emmanuel Mwandembwa. Sasa turudi katika moja ya tukio ambalo liliweza kutokea katika dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 4, ambapo mchezaji Meddie Kagere aliweza kushinda goli mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe kupiga kona, na mara baada ya kupiga kona hiyo mchezaji Pascal Serge Wawa aliweza kupiga kichwa, kichwa hiko kikagonga mwamba na kurudi rebound, na mchezaji Meddie Kagere akaweza kuscore goli, lakini refari aliweza kulikataa goli hilo na kusema kwamba si goli. Kama mchezaji Meddie Kagere asingeshinda goli basi huenda matokeo yangebaki 1-1 na Simba kukataliwa goli lao. Sasa turudi kitu gani ambacho kiliweza kutokea. Kwa mujibu wa linesman number 1 anadai kwamba mpira ulikuwa umetoka nje wakati Shomari Salum Kapombe anaipiga kona ile, lakini wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wamekuja na kuona kwamba mpira wakati unapigwa uliweza kuzunguka vizuri, lakini linesman number 1 hakuwa eneo sahihi wakati Shomari Salum Kapombe anapiga ule mpira. Alistahili kuwa sambamba na ule mpira ambao Shomari atakwenda kupiga, lakini linesman number 1 alikuwa nyuma ya mgongo wa Shomari Salum Kapombe, ndio maana aliona kama mpira umezunguka na kutoka nje. Wa upigaji wa Kapombe aliweza kupiga curve safi, na ndio maana Pascal Wawa akapiga heda ukarudi kutoka kwenye mwamba na Meddie Kagere akamalizia. Watu wengi wameenda mbali zaidi na kuona kwamba Simba wamenyimwa bao halali, kwa sababu ukiangalia penalty, kona iliyopigwa ni kona sahihi na ni kona ambayo ingewapa Simba bao la mapema tu la pili, lakini Simba walikuja kushinda bao la pili katika dakika ya 93 na goli lao la dakika ya 91 la Meddie Kagere liliweza kukataliwa. Sasa kwa mujibu wa sheria zinazosimamia mpira wa miguu Tanzania kupitia kwa bodi TPLB, basi watakaa na kuchunguza tukio hili, na kama kuna ubabaishi wote ulioweza kutokea kutoka kwa linesman number 1 basi atakwenda kufungiwa, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine TFF ndio wanaosimamia ligi, kwa hiyo lazima wakomeshe wale malinesman ambao ni wazembe kazini. Kwa hiyo huenda linesman number 1 akafungiwa kutokana na kutokushindwa kutafsiri sheria zile 17 za mpira wa miguu. Bwana, kama ni mdau unaweza kulifuatilia kwa umakini tukio hili, nenda Eneo la comment ka comment, je, goli la kwanza la Kagere lililokataliwa na mwamuzi Emmanuel Mandemba, je, lilikuwa ni goli sahihi ama si sahihi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.